Ambapo jumbe za rambirambi zimeendelea kutolewa kufuatia kifo cha aliyekuwa mwanahabari wa masuala ya elimu kwenye shirika la Standard Group, Shadrack Mitty. Askofu Peter Manyuru amemwomboleza Mitty kama Mkristo alikuwa karibu sana na kanisa na alikuwa tayari kusaidia kanisa na jamii. Askofu Manyuru amesema hayo wakati wa harambee iliyofanyika katika kanisa la Jesus Teaching Ministry Donholm siku ya Jumapili kwa ajili ya kusaidia maandalizi ya maziko ya marehemu. Mwanahabari Catherine Imugaret na taarifa hii.
Marehemu mwanahabari Shadrack Mitty alikuwa Mkristo aliyejitolea katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ni kwa mujibu wa Peter Manyuru, askofu wa kanisa la Jesus Teaching Ministry ambako marehemu alikuwa akishiriki ibada. Kulingana naye, Mitty alikuwa mtoto wake wa kiroho ambaye wakati wote alikuwa tayari kusaidia.
Shadrack, from all the time I've known him, he has been a very devoted and committed Christian. And not just committed in terms of just coming to the church. He has also been committed in terms of taking responsibility of serving God in the church, and even in evangelism, and even in supporting the ministry with whatever God had given him.
Akitoa jumbe zake za rambirambi kwa familia, jamaa na marafiki wakati wa ibada ya Jumapili, Askofu Manyuru amemkumbuka Mitty kama mtu aliyekuwa na nidhamu na mcha Mungu. Ameahidi kusimama na familia wakati huu wa majonzi.
I want to take this opportunity to send my condolences to the family, and especially to the wife, my daughter Roslyn. I just pray that God may keep to strengthen her as she goes through the testing. And I also want to pass my condolences to the KTN family for standing with our brother, and my condolences to every person, all their friends, for the loss they have experienced.
Hadi kifo chake, Shadrack Mitty alikuwa ripota mkuu wa elimu katika KTN News. Ndugu, jamaa na marafiki wa Mitty, hata hivyo, wamealikwa katika hafla ya kuchangisha pesa itakayofanyika siku ya Jumatatu kuanzia saa 11 jioni katika kanisa la All Saints Cathedral jijini Nairobi. Pia misa ya wafu itafanyika Alhamisi katika hospitali ya chuo kikuu cha Kenyatta kuanzia saa 6 hadi saa 8 mchana. Kisha mwili utasafirishwa kuelekea Lugari, kaunti ya Kakamega, ambapo marehemu atazikwa mnamo Mei 15 mwaka 2024.
May God rest his soul in eternal peace till we meet again.
Catherine Imuraget, KTN News.